Peter Shalulile ni mchezaji wa kawaida wa kawaida wa kawaida. Peter Shalulile ni mchezaji wa kawaida wa kawaida zaidi, kwa sababu kipindi tunamuona Peter Shalulile ni mchezaji hatari kulingana ligi yao na ligi yetu ilikopo mbingu na ardhi, lakini kwa sasa ligi ya Tanzania imepanda sana. Kipindi tunamuona Peter Shalulile ni mchezaji hatari kwa sababu Tanzania tulikuwa hakuna wachezaji wenye quality kubwa. Leo hii Tanzania ina Libasse, leo hii Tanzania ina Ahoua, leo hii Tanzania ina Chama, leo hii Tanzania ina Luemba, leo hii Tanzania ina Mpanzu, wachezaji wa daraja kubwa, quality player. Peter Shalulile anakuja Yanga akiwa na miaka karibia 37, kazeeka. Peter Shalulile msimu uliopita kamaliza msimu mzima na goli 3. Huu msimu Yanga anaenda kuwa na kikosi kibovu zaidi, kwa sababu Yanga ndio timu pekee ilihitajika ifanyiwe maboresho makubwa, ilete wachezaji wenye damu changa, lakini ndio timu inaongoza kusajili wachezaji wastaafu, ndio timu inaongoza kusajili wachezaji wazee. Peter Shalulile kazeeka, Peter Shalulile ana miaka mingi, Peter Shalulile kiwango chake kimeshuka. Huu msimu Yanga ndio timu inaenda kuwa timu mbovu kuliko timu yoyote katika ligi ya Tanzania. Wala hamwezi kututisha, hamtutishii, hatumuogopi, hatumuwazi, wala muwezi kututoa kwenye reli kupitia Peter Shalulile. Yaani hatumuogopi wala tumuwazi Peter Shalulile wala tumfikirii. Ni mchezaji wa kawaida wa kawaida wa kawaida, wala tumuogopi. Tarehe 12, haya maneno yangu mtayakumbuka. Tarehe 12 mtakuja kuamini kwa Peter Shalulile ni mchezaji wa kawaida wa kawaida wa kawaida. Peter Shalulile ni mchezaji wa kawaida wa kawaida zaidi, kwa sababu kipindi tunamuona Peter Shalulile ni mchezaji hatari kulingana ligi yao na ligi yetu ilikopo mbingu na ardhi, lakini kwa sasa ligi ya Tanzania imepanda sana. Kipindi tunamuona Peter Shalulile ni mchezaji hatari kwa sababu Tanzania tulikuwa hakuna wachezaji wenye quality kubwa. Leo hii Tanzania ina Libasse, leo hii Tanzania ina Ahoua, leo hii Tanzania ina Chama, leo hii Tanzania ina Luemba, leo hii Tanzania ina Mpanzu, wachezaji wa daraja kubwa, quality player. Peter Shalulile anakuja Yanga akiwa na miaka karibia 37, kazeeka. Peter Shalulile msimu uliopita kamaliza msimu mzima na goli 3. Huu msimu Yanga anaenda kuwa na kikosi kibovu zaidi, kwa sababu Yanga ndio timu pekee ilihitajika ifanyiwe maboresho makubwa, ilete wachezaji wenye damu changa, lakini ndio timu inaongoza kusajili wachezaji wastaafu, ndio timu inaongoza kusajili wachezaji wazee. Peter Shalulile kazeeka, Peter Shalulile ana miaka mingi, Peter Shalulile kiwango chake kimeshuka. Huu msimu Yanga ndio timu inaenda kuwa timu mbovu kuliko timu yoyote katika ligi ya Tanzania. Wala hamwezi kututisha, hamtutishii, hatumuogopi, hatumuwazi, wala muwezi kututoa kwenye reli kupitia Peter Shalulile. Yaani hatumuogopi wala tumuwazi Peter Shalulile wala tumfikirii. Ni mchezaji wa kawaida wa kawaida wa kawaida, wala tumuogopi. Tarehe 12, haya maneno yangu mtayakumbuka. Tarehe 12 mtakuja kuamini kwa